Hazina ya dharura ya kupambana na janga la corona kwa ushirikiano na wakfu wa benki ya Equity leo imezuru kaunti ya Trans Nzoia ambapo imetoa vifaa vya matibabu kwa hospitali ya rufaa ya Kitale. Vifaa hivyo vinajumuisha magwanda ya hospitali na maski vinavyokusudiwa kuwasaidia wahudumu wa afya wakati huu ambapo taifa linakabiliana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya corona. Afisa mkuu wa benki ya Equity Polycarp Igathe ametaka bunge la kaunti hiyo kuwatengea madaktari na wauguzi fedha za kutosha ili kuhakikisha wanafaulu katika vita dhidi ya janga hili. Naye Gavana Patrick Khaemba amewataka wakazi kuwa makini na kufuata maagizo yaliyotolewa na serikali kujilinda na corona.
It's not visible. In fact, it has caused some Kenyans to start questioning, hii kitu mnatuambia iko wapi? It's like they want to see it, but it cannot be seen. So I've been asking, wanataka wajione wamelazwa ndio wajue hii kitu iko, ama wazike jamii yao ndio wajue iko? They'll see the deaths, they'll see the suffering. They are already seeing the economic implications, adverse economic implications of COVID. These are the reality. Why challenge us here when it's a worldwide issue?
Never before, I believe, in the history of our country, have I seen government come together nationally and at county level to respond to a pandemic the way we have done. So please, we must reduce the amount of money we are spending in per diems for county assembly. Kidogo tupatie hawa watu. These are the people we need to do. If we don't do that, Bwana Speaker, if we do not do that, this country we will perish. We don't have enough facilities. These are the only people who can help us. The same way soldiers help us.